Anahitaji ibada. Na kwa nini watu wanamwabudu? Kwa sababu amepewa nguvu, mamlaka na kiti na joka shetani. Sasa swali, huyu mnyama ambaye anaongelewa hapa ni nani? Kwanza mwalimu wangu, kimbia Danieli haraka haraka. Danieli 7 mstari wa 7. Sikia. Danieli 7 mstari wa 7. Dunia imeisha na watu hawana habari. Watu wanafanya biashara, watu wameajiriwa katika kampuni za Wahindi, wengine wanafanya shughuli zao, na dunia inaisha na watu hawana habari. Kwa nini? Kwa sababu wameondokea ukweli wa Biblia. Last time kusoma Biblia ilikuwa lini? 204 ama 208? 204 ama 208? Sasa imepita miaka ngapi?
Hata hakumbuki.
Hata hawezi kumbuka. Na dunia inaisha, lakini watu hawana habari. Kama watu wangekuwa na habari, hawa watu wote wenye wanapita wangefurahia kwa sababu ya haya mafunzo. Lakini unaona vile watu waliignore ujumbe wa Noa, wachana na huyo mwenda wazimu, mzee mwenye kipara anatanganya watu ati mvua itanyesha. Mvua haiwezi nyesha, wacha tuendelee na shughuli zote. Kitoko hivi pa
Wote wakaangamia. Watu nane wakaokolewa peke yake.
dunia mzima watu wanane peke yao wakaokolewa. Watu wanane peke yao wakaokolewa dunia mzima. Unaona? Na familia yake peke, hata jirani hakuwa. Sasa mwalimu wangu, 7:7 Danieli.
Ndio mwalimu. 7:7 Danieli inasema hivi.
Nipe habari.
Inasema baadaye nikaona katika jozi ya usiku.
Hey. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku.
Inaendelea kusema baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha
Siusome. Natazama mnyama wa nne. Weka break. Kulikuwa na mnyama. Danieli alionyesha mnyama wa kwanza, mnyama wa pili, mnyama wa tatu. Mnyama wa kwanza alikuwa anasimamia ufalme wa Babeli. Mnyama wa pili alikuwa anasimamia ufalme wa Medo-Persia. Mnyama wa tatu alikuwa anasimamia ufalme wa Greece. Na mnyama wa nne alikuwa anaonyeshwa ufalme wa Kirumi, ufalme wa Kirumi.
wa Kirumi,
Na huu ufalme wa Kirumi ndiye ambao ni ufalme wa mwisho katika historia ya dunia. Kabla Kristo hajarudi, lazima ndiye ambaye atakuja kuondoa huu ufalme wa Kirumi. Angalia madhara ya ufalme wa Rumi. Yaani inaitwa Roman Catholic. Roman Catholic ndio ambayo inaongoza dunia mzima. Ndio maana wakati ambapo Jomo Kenyatta aliapishwa kuwa president, alipanda ndege mpaka kule Vatican, St. Peter's Square, akapeleka huko report ya kwamba mimi nimechaguliwa kuwa kama kiongozi, ndiye mwenye anapeana mamlaka. Wakati ambapo Moi alishika hatamu ya uongozi, alienda mpaka Vatican. Wakati ambapo Uhuru Kenyatta alishika uongozi, alienda mpaka Vatican. Wakati ambapo Ruto ameapishwa, ameenda mpaka Vatican. Wote wanapewa huko mamlaka. Na yeyote ambaye anakatana na ufalme wa Roman Catholic atauliwa venye aliuliwa President Magufuli.
hata akina Samia
Nani alikudanganya Magufuli alikufa corona? Aliuliwa na hii ufalme kwa sababu wamempatia kiti, alafu anaanza kuleta nyokonyoko. Yeyote ambaye anakatana na huo uongozi anaondolewa.
akaenda against wao.
Roman Catholic ndiye ambayo inaongoza ulimwengu mzima. Mimi nakuuliza, je, mwalimu wangu, kuna mpaka kati ya Kenya na Uganda?
Ndio mwalimu.
Kuna mpaka kati ya Kenya na Tanzania?
Ndio mwalimu
Nani aliweka mpaka? Nani aliweka mpaka? Na mkisosana ya kwamba sisi tunafika hapa na hao waseme sisi tunafika hapa, nani atatatua hiyo kesi? Pope, Rais wa Vatican ndiye mwenye anaenda kutatua hiyo kesi. Ndio maana unaona wakati ambapo Kenya ilikuwa na sosana na Somali kuhusu mpaka kati kati ya Indian Ocean, nani mwenye alitatua hiyo kesi? Pope ndiye mwenye alitatua hiyo kesi. Yeye ndiye anajua mahali penye kuna mpaka. Hata hii Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben, si kuna mpaka?
kabisa.
Nani aliweka? Mwenye anajua ni Pope, hakuna mtu mwingine. Mkianza kusosana, mseme Mukuru kwa Njenga inafika hapa na hao waseme inafika huko, yeye ndiye mwenye atakuja kutoa uamuzi wa mwisho. Inaitwa Roman Catholic, the only church ambayo iko ulimwengu mzima. Mimi nakwambia wewe ni AIC, enda Nigeria tuone kama utapata kanisa yako. Wewe ni Salvation Army, enda Somali tuone kama utapata kanisa yako. Hii kanisa ya Katoliki ndiyo ambayo peke yake inapatikana ulimwengu mzima, na mapresident wote ulimwengu mzima 99% wote ni Wakatoliki. Wote, toa hata mmoja ambaye ni Msabato, toa. Kwa nini? Kwa sababu hii utawala ndiyo ambayo nisije nikaongea sana. Angalia madhara yake. Ufunuo Danieli 7:7. Angalia.
Katika kitabu cha Danieli 7:7 inasema
Hiyo ndio imemeza dunia mzima. Soma.
7:7 inasema
Yeyote ambaye atapatikana katika hii kanisa ya Roman Catholic ambayo imeanzisha makanisa ya Jumapili, ndugu yangu, usipojipata jehanamu, nitafute uniambie ulinidanganya. Mimi nakwambia ukweli na Mwenyezi Mungu ni mshahidi. Ukipatikana katika kanisa ya Jumapili ambayo ilianzishwa na Warumi, Roman Catholic, ukose kuingia jehanamu, nitafuta uniambie ulikuwa Mukuru kwa Njenga ukatanganya.
Ama hata Ijumaa.
Mungu ni shahidi. Mimi nakwambia ukweli. Lakini kabla hushangamia, Mungu anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo Yohana na Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4 na Ezekieli 12, tokeni kwake enyi watu wangu, kwa sababu mlijipata huko bila kujua. Yeyote ambaye atapuuza, uamuzi ni wako, sikulazimishi. Tupe habari hiyo.
Hata Yeremia mwalimu inawaambia watoke.
Asome hiyo kwanza, madhara ya huyu ya Roman Catholic. So
Katika kitabu cha Danieli 7:7 inasema
changamuka mwalimu, masaa hakuna pana.
baadaye nikaona katika jozi ya usiku,
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Inaendelea kusema
Hiyo meno ilikuwa inatumika kukula na dunia mzima. Twende.
alikula na kuvunjavunja vipande vipande,
Huyu mnyama ambaye anaitwa utawala wa Kirumi, Roman Catholic Church and State, tulifanyaje?
alikula na kuvunjavunja vipande vipande
Alikula na kufunja funja vipande dunia mzima,
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake.
na kukanyaga mapaki kwa miguu yake, akaweka mpaka kati ya Kenya na Tanzania, kati ya Kenya na Uganda.
Na
Yani dunia mzima alikula na kufunja funja dunia mzima. Ameweza kugawanyisha. Sudani itafika hapa, Nigeria itafika hapa, Lesotho itafika hapa, South Africa itafika hapa, Kenya itafika hapa. Mkizozana kuhusu mpaka, endeni mpaka Rumi, chipu inapatikana. Wakati ambapo mataifa yalikuwa yanasosana, tunataka sheria ya ushoka, mwanaume anaoa mwanaume mwingine, Kenya inakataa, Uhuru anakataa, Museveni anakubali, Museveni anakubali. Wote wakati ambapo hawakuwa wanaelewana, nani mwenye alitoa suluhisho la mwisho? Pope akatangaza akasema, sheria ya ndoa ya jinsia moja imekubalika dunia mzima. Mwenye ako na swali akusha niulize, nimuue kama Magufuli. Yeyote ambaye atajaribu kupinga ya kwamba mwanaume asioe mwanaume mwenzake, endeni Vatican, unauliwa vile aliua President Magufuli, unauliwa vile aliua nani? Muammar Gaddafi. Anakuwa vile alikuwa nani?
Saddam Hussein
Saddam Hussein. Anakuwa vile aliua nani?
aliua huyu,
Muammar Gaddafi. Wote ndio hata Osama bin Laden aliuliwa na hii serikali.
hata Osama bin Laden aliuawa na huyo huyo.
Ndio maana huyu mnyama hakuna yeyote ambaye anaweza fanya kuvita na huyu mnyama, na yeye ndiye mwenye anaamua wangapi wanatoka Western. Kuna forest kubwa sana ile Kakamega Forest. Kuna madini huko ndani ambayo ni madini gani? Gold iko Kakamega Forest. Mbona hawajawahi chimba? Si kuna mafuta iligunduliwa Turkana, si ndio? Mwalimu, tuko pamoja.
Ndio mwalimu
Kuna mafuta ilipatikana Turkana wakati wa Uhuru Kenyatta, akasema anaenda kuchimba, walimwambia jaribu, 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 iko kwenu lakini jaribu.
kabisa kabisa.
Alikataliwa na uchumi na mnyama gani? Huyu mnyama alikunja, alikuwa na kufunja funja dunia vipande vipande. Twende tupe habari, si uchangamke mwalimu wangu, hakuna kuchoka.
Inaendelea kusema alikula na kuvunjavunja vipande vipande
Alikula na kufunja funja vipande na kukanyaga mapaki kwa miguu yake,
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wanyama wengine,
naye alikuwa na pembe 10.
naye alikuwa na pembe 10.
Mstari wa 8 inasema nikaziangalia sana pembe zake,
Tupe habari. Akaziangalia sana pembe zake, na tazama,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, pembe nyingine ikazuka kati yao,
rudia, kapembe kengine kakatokea katikati yao, nayo ilikuwa ndogo.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele zake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Weka breki tufanye hesabu. Zilikuwa pembe ngapi?
10,
10. Wakati kapembe kadogo kanainuka, kakaangusha pembe ngapi?
3, 7.
Sikabaki ngapi? Zinaitwa G7. Siko mpaka wa leo. Mataifa gani ambayo iliondoa? Aliondoa taifa moja ambalo lilikuwa inaitwa Ostrogoths. Ya pili Vandals.
Heruli.
Ya tatu Heruli. Ni mataifa ambayo yalikuwa katika hii dunia, lakini kwa sababu ya kukataana na huu ufalme wa Roma ni Catholic, ujaribu kupiga kanisa ya Katoliki, mnafutiliwa mbali. Waliweza kuondolewa. Sasa ukiangalia katika ramani ya dunia, hayo mataifa matatu hayako, yalienda wapi? Yaliweza kuondolewa. Hata sasa hii president wetu William Ruto Akienda kinyume na huyu mnyama, hii nchi ya Kenya hakuna. Anachukua kutoka Tanzania mpaka anachukua kutoka Rift Valley, yote anasukuma Tanzania. Hii zingine, hii side nyingine ya bonde la Ufa anapeleka Uganda. Hakuna taifa la Kenya. Nyinyi ahafu ya Wakenya wanachipata Tanzania, ahafu wanachipata Uganda, ahafu wanachipata wapi? Southern Sudan.
Somalia, Southern Sudan huko.
Wote mnaisha. Hapa hakuna nchi. Bora jaribu si Ruto, si president wetu akataa aseme, mimi kama president wa Kenya William Rais Ruto nimekataa ya kwamba sheria ya ushoga wanaume hawataoana katika nchi yangu. Tuona atachipata wapi? Ajaribu, si ajaribu. Wanafikiria Martha Koome ni mjinga na hiyo masomo yake aende mpaka Supreme Court apitishe ndoa ya jinsia moja. Nani wenye wanamsukuma? Ndio hii. Si ndio hii? Si juzi wamewaletea wrong nini, fertilizer fake. Wakasema ya kwamba wale wenye walihusika watashikwa. Wangapi wameshikwa? Hakuna hata ajaribu kushika hata mmoja. Hapatikani. Wakati ambapo wangapi wanakumbuka 2007 to 8, wakati violence iliweza kutokea katika nchi ya Kenya na watu wengi sana wakaweza kukufa. Kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kutumanisha kutoka katika hii ofisi ya Vatican, Roman Catholic, anaitwa Mr. Ocampo. Akakuja mpaka Kenya kufanya upelelezi. Alipata chama wawili, ndume wawili wenye walisababisha vifo vingi sana hapa Kenya. Wa kwanza alikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta, wa pili alikuwa ni William Ruto. Wote akasema mnaenda Hague. Uhuru Kenyatta akapiga magoti akasema, chameni, makanisa mtuombee, tusiende huko. Alikuwa analia nini? Angefika huko na ijulikane ya kwamba sasa umepatikana na makosa, hamungewahi muona. Kwani Watanzania wanaona Magufuli? Watawahi muona?
Hapana.
Watanzania watawahi ona Magufuli?
Hakuna siku.
Hawatawahi hata siku moja kuonana na Magufuli. Kwa nini? Alipinga mafunzo na system ya Roman Catholic, the only church that can find in the whole world.
Alikataa corona akauawa.
Akauawa. Nani ako na swali? Pastor, unasema uongo.
Aliye na swali anaweza uliza. Sisi tumekubali makosa.
Unasema uongo, wacha kudanganya watu. Kiti ndio hii, tunakupatia kiti, amuka. Kiti ndio hii. Na tuende kwa maandiko kama tunasema uongo. Hii ndio kanisa peke yake inapatikana dunia mzima. Na hii ndio kanisa peke yake inapatia wafalme wote dunia mzima viti. Na lazima president ambaye anapita, yule ambaye wewe toka kwa hiyo kiti wewe. Kisirani. Yeyote ambaye anakatana na hii utawala, yeyote ambaye anakatana na hii utawala, ndugu yangu, nyumba peke yake ya kukaa, nyumba peke yake ya kukaa ni kaburi.
Aliye na swali anaweza kuja akae. Ndio ataona ni Biblia tunasoma.
Unasikiaga kitu inaitwa inaitwaje? Church kuu ya ulimwengu mzima inaitwaje?
St. Peter Square.
Hapana.
ICC.
ICC. ICC imetengenezwa na nani? Tena ukienda ICC wanakuhukumu na sheria za Kirumi.
Inaitwa Rome Statute.
Rome Statutes. Hao ndio wenye wanatawala ulimwengu mzima hawa, na ndio wenye wanalazimisha kila kitu, na ndio ni hawa ambao mpaka walileta sheria ya COVID-19, kwa sababu wanaume mmekuwa wengi, mnazaa usiku na mchana na hakuna chakula, tutafanya aje?
Hizo ni sheria za Kirumi.
Lazima tuwapunguze. Sasa tuwapunguze aje? Wacha tuwaambie kila president atangaze ya kwamba kuna COVID, kuna COVID-19.
Kuna corona.
Na kwa sababu tumetangaza kwamba kuna ugonjwa wa COVID-19, watu waende wapewe nini?
Chanjo.
Chanjo. Wenyewe leo juzi imekuwa jana, wakasema yeyote ambaye alipokea hiyo chanjo ilikuwa inaitwa aje?
AstraZeneca, Johnson and Johnson na hizo zingine.
AstraZeneca na Johnson and Johnson. Mwanamke yeyote ambaye alipata hiyo chanjo, menopause yake ina reduce from 45 years. Yani menopause ni umri ya mwisho mwanamke kupata uwezo wa kuzaa. Ina reduce from 45% to 30%. Yeyote ambaye alipokea yeyote ambaye alipokea chanjo ya corona, mimi nakwambia rafiki yangu, jitayarishe.
From 45 years to 30 years.
Ni kukusafirisha tu kwa cheneza, hakuna njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu watu walikataa mafundisho ya Biblia. Na tena pastor ndio wenye wanakusanya watu waende wapokee hiyo chanjo. Wewe imagine. Lazima watu wakaweze kukua reduced. Mmekuwa wengi. Ndio maana wanafanya census after how many years? 10 years.
10 years.
Ripoti inaenda wapi? Inaenda Vatican. Wakenya wamefika bilioni 2. Ay, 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 hao ni wengi. Hao lazima tupunguze. Hao lazima tupunguze. Tunapunguza aje? Lazima tuwapelekee chip. COVID-19 chips, AstraZeneca, Johnson and Johnson. Kitu kingine tuwapelekee ugonjwa wa ukimwi. Kitu kingine twende to poison the food system. Vyakula vyote ambavyo mnakula ni fake.
Yeah.
Watermelon ni fake, mayai ni fake.
GMO.
GMO.
Nyama ni fake, kila kitu sahi ni fake.
Kabisa.
Mtakimbilia wapi? Na machipu yote vile mnafaa kufanya iko ndani ya Biblia, lakini kwa sababu watu wamekataa, ndugu zangu, mtafanyaje? Mtakimbilia wapi? Wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kujifunua katika maandiko, lakini watu wamekataa mafundisho ya Biblia, wanataka habari za toa ubarikiwe, utarudishiwa nyota, utarudishiwa nyota, utaendelea, utaenda Marekani, mesampotivesaikacha rekeposhandarama.
Utainuliwa, utabarikiwa.
Unapotezwa rafiki, unapotezwa, unapotezwa. Ukienda kanisani usikie pastor anaongea lugha ambayo haieleweki, chomoka mbio kama risasi ya China, chomoka mbio, kwa sababu shetani ameweza kukusanya hawa watu wote na amewapoteza pasipo watu kujua. Nani ako na swali? Bwana asifiwe.
Aliye na swali anaweza kuja. Kiti ndio hii.
Yeyote ambaye ako na swali, kuna mtu ako na swali?
Hii ni kiti ya mtu wa kuuliza swali.
Ushawahi pastor anahubiri alafu anauliza tu mtu ako na swali?
Sisi tunakubali kuulizwa swali. Ama mwalimu tuwapee andiko.
Tulia. Yeyote ambaye ako na swali, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hivyo wote mmekubaliana ya kwamba kila ambaye, karibu, karibu, karibu sister, karibu.
Kuja keti hapa. Kiti ndio hii hapa.
Karibu, karibu, karibu kuja.
Kiti ndio hii hapa ya kuuliza swali.
Kuja uliza swali sister.
Sisi tunakubali kuulizwa swali. Bora hiyo ni swali ya Biblia.
Mungu hana makanisa duniani, Mungu ako na kanisa moja peke yake, na nitatoa proof. Soma kitabu cha Mathayo 16:17. Mwenyezi Mungu unaona venye makanisa imesha. Na ni hivyo ilikuwa wakati wa Noa. Na Noa alikuwa na kanisa peke yake ambayo lilikuwa na baba ambaye alikuwa ni pastor, mke wake na watoto wake, pamoja na wale vijana wake, pamoja na wale wasichana ambao walikuwa wameolewa. Kanisa ambalo lilikuwa na watu 8 peke yao liliweza kuokolewa. Kanisa moja peke yake liliweza kuokolewa. Hii ingine AIC Salvation, yani SDA ndio hiyo, zote zilienda na maji. Hakuna hata moja ilibaki. Hata wakati wa Sodoma na Gomora, kanisa moja ambayo iliokolewa, kanisa ambalo pastor wake alikuwa ni Loti peke yake liliweza kuponywa. Mungu akawaambia hilo kanisa torokeni. Lakini haya mengine hakuna kanisa lolote ambalo litabaki Kristo akirudi. Mimi nakwambia hakuna. Hata hiyo yako umetanganywa. Kama uko na swali, kiti ndio hii. Uko na swali?
Kiti ndio hii hapa. Ya kuuliza swali ndio hii hapa.
Patiana swali. Kama unasema ya kwamba pastor, kama unaamini ya kwamba kanisa yako ni ya ukweli na Kristo akirudi mara ya pili atalinyakua washirika wake aende nao mbinguni, kiti ndio hii, tupelekane kwa maandiko.
Kuja uketi hapa.
Soma hiyo andiko 16:17 Mathayo.
Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia,
Ehe. Yesu akajibu Petro akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Mstari wa 18 inasema, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Tupe habari, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitafanya nini?
nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu,
Hapana, makanisa yangu. Hapana, Salvation iko hapo. Hapana, SDA iko hapo. Hapana, kanisa ya ukweli ni Roman Catholic. Soma vizuri, makanisa yote ni ya Mungu.
nitalijenga kanisa langu.
Swali, hiyo kanisa iko wapi? Hiyo kanisa ambayo Kristo alianzisha liko wapi? Eti roho yako mama, kusha kiti ndio hii, kusha ndio hii.
Hakuna andiko ya kanisa ni roho yako.
So unasema kanisa ni roho yako, kusha kiti, kusha ndio hii.
Kuja ukae hapa utupe hii andiko yenye inasema kanisa ni roho yako. Hatujaiona.
Ni huyu tu shetani anadanganya watu eti kanisa ni roho yako. Uongo.
Hakuna kitu kama kanisa ni roho yako.
Hakuna. Na kama ni ukweli, Biblia ndio hii, tena ni mpya. Utoe hiyo andiko. Hakuna.
Biblia ziko nyingi tu. Tutaleta zote.
Makanisa ni mengi duniani. Unapata ploti moja iko na milango 13. Milango 9 yote ni makanisa. Milango 9 kwa ploti moja yote ni makanisa. Na pasta wote hawawezi elewana. Kama wangekuwa wanaelewana, so wangepomoa hizi mabati zote alafu waweke ikuwe kundi moja.
Ikuwe kanisa moja.
Ikuwe kanisa moja.
Maana Biblia wa Efeso 4:4 inasema Bwana mmoja, Roho mmoja, batizo mmoja, Mungu mmoja.
Kama kuna mtu yeyote anajiamini, hata pigia pasta wako simu.
Hata tunafaa kuwa na imani moja pia.
Je, pasta, hii kanisa yetu ni ya ukweli? Atakwambia ni ya ukweli. Nipatie andiko ni ya ukweli. Akuje hapa.
Anaweza kuja pia aulize swali, hata mchungaji. Sisi tunakubali kuuliza na mtu yeyote.
Na sio tunachikamba, tunataka watu wakaweza kuokolewa kwa sababu watu wameweza kutanganywa na hii kanisa inaitwa Roman Catholic.
Yaani haya makanisa yote yako chini ya utawala wa chini.
Yako chini ya Roman Catholic.
Ndio maana wameleta kitu ambacho inaitwa
Hata Waislamu wako chini ya Roman Catholic.
wote. Kama kuna Muislamu yeyote ambaye anaweza tai ya kwamba Nabii Muhammad ni nabii wa ukweli, ama msikiti ndio nyumba ya ukweli ya ibada, angusha kiti ndio hii. Mnataka kusema hao watu wote marafiki, na si eti ni matusi ama madharau. Hao watu wote wanataka kuniambia hawaendagi kanisani? Si kila mtu ako na kanisa yake, si ndio? Mbona watu hawajitokezi kukuja kutetea kanisa yao? Aseme ya kwamba mimi ni Mkatoliki na kanisa yangu ndio ya ukweli. Kusha kiti ndio hii. Kusha ndio hii. Na ukitetea katika maandiko, mimi sasa nakwambia nakupatia 500. Cash money nakupatia 500, na vile kumekauka. 500 nakupatia. Kama utakuja utetee kanisa yako ya kwamba kanisa yangu ya Salvation Army, ama kanisa yangu ya Joyland, ama kanisa yangu ya helicopter, ama kanisa yangu ya Jet Fighter, yote kiti ndio hii. Hakuna kanisa lolote ambalo litabaki katika ukweli. Kwa nini? Haya makanisa yote ni ya uongo. Nikuonyeshe Petero wa kwanza 3:3. Sikia. Tuone kama Mwenyezi Mungu anakubali watu wakose kupatikana katika kanisa kama hiyo. 3:3 Petero wa kwanza, soma. Na hii pastor aenda asome kwa kanisa. Aseme kuanzia leo, kwa sababu wote tunapenda ukweli, tunafuata hii andiko, tuone atapaki na nani. Soma.
Katika kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Petero.
Sumlikeni.
Waraka wa kwanza wa Petero
3:3 Petero wa kwanza.
3:3 inasema
Changamuka, watu wanaenda mbali kuoshi Citizen TV.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Hey. Sasa pastor amesimama amesema kuanzia leo tunafuata Biblia. Mwenye hataki kufuata Biblia aondoke, asome hiyo andiko. Rudia.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, yaani kusuka nywele, yaani kusuka nywele, yaani kusuka nywele,
Kujipamba kwenu kusiwa kujipamba kwa nje. Yani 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 maliza,
wala kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwa kwa utu wema wa moyoni.
wala kushitia dhahabu na kuvalia mavazi. Wewe acha pale. Pastor Kani atasimama asome hiyo andiko ndani ya kanisa, aseme wanawake wote kulingana na hiyo verse hakuna kusuka nywele, atapaki na ngapi? Hata bibi yake atamwacha.
Mwalimu tuongeze dose pia. Timotheo wa kwanza 2:9 pia.
Haya, Timotheo 2:9, Timotheo wa kwanza soma.
Inasema hivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Inasemaje? Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri.
Si kutembea unasema Mombasa Nairobi, Mombasa Nairobi, Mombasa Nairobi. Kila kitu ya mzee inaonekana nje. Biblia imekataa. Inasema mwanamke anafaa kuvaa mavazi ambayo inajistiri mwili wake. Sasa enda kwa makanisa. Tena wale wenye wamevaa miniskirt, white white wote na ndio mapraise and worship wamekaa mbele. Alafu pastor anatokea, there is something in the house of the Lord. I say, ameona nini? Wewe umekaa nyuma umeona kitu ameona ndani ya nyumba. Wewe. There is something in the house of the Lord. May somebody say reke shakatara. Alafu anakutisha fungu la 10. Wewe unaona kitu ameona katika nyumba ya Bwana na umekaa nyuma. Enda usimame mbele kwa madhabahu, uangalie pale mbele pale miniskirt zimelaliana, ndio ujue ni nini ameona. Shida na taabu. Maliza hiyo andiko.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Hivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, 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 si kwa kusuka nywele
Rudia. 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 Pastor ajaribu kusoma hiyo andiko, tuone atapaki na wangapi. Ajaribu kusoma hiyo. Na si watu wanaenda kanisani. Kwa hivyo tukisema ya kwamba wote wanaabudu huyu shetani, yani kwa ufupi ndio hii.
kabisa
Mtu yeyote ambaye anaona salon, ukiona salon mahali, enda mbio kama risasi ya China. Saluni zote ni za shetani.
kabisa
Saluni zote ni za shetani.
kabisa.
Kuja utoe andiko, kusuka nywele mwanamke amekubalika, tukutambue ndani ya Biblia.
Tunakupa zawadi.
2:6 Isaya, changamuka. 2:6 Isaya. Shetani ameweza kutanganya watu, rafiki zangu. Ile hujawahi ona. Watu wameweza kutanganyika, na ndio maana Mungu anawaita watoke katika kitu ambayo inaitwa apostasy. Watu wakaweza kutoka huko.
Pia Kumbukumbu la Torati mwalimu, tutawarudisha huko.
Changamuka na hiyo kwanza, 2:6 Isaya.
Inasema maana wewe umemwacha Umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida
Hey. Wameshakawaita.
za mashariki,
Watu wa kanisa wameshakawaita za mashariki. Si usome mwalimu wangu, anza vizuri bwana.
nao ni wapi? Wacha nianze mstari wa 6 mzuri.
Watu wanataka kuelewa maandiko.
Katika 2:6 kitabu ni cha Isaia, maana wewe umewaacha watu wako,
Andika. Maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli ambayo iko na ibada ya kweli,
nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki,
kwa sababu hawa watu wamesha kawaida za mashariki.
nao ni wapiga ramli,
Mwalimu wangu unasomaje bwana?
nao ni wapiga ramli za Wafilisti,
Na hawa watu ni wanapika ramli za Wafilisti.
ramli za Wafilisti, na wanapana mikono na wana wa wageni.
Twende. Ehe.
Mstari wa 7 inasema, tena nchi imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao.
Ehe.
Tena nchi imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao.
2:6. Soma 16. 2:16.
2:16 kitabu ni cha Isaia inasema, na juu ya melikebu
Tupe habari.
Mkutano orete korwa bono
zote za Tarshishi na juu ya Taswira.
Hebu rudi 2:1 Isaya.
2:1 inasema, hili ni neno alilonena Isaya
Bono gocha gokorera abanto mogotebia abanto ng'a morwe ase ebiasara bia abanyene mbatageti korwa.
Hili ni neno ambalo alinena Isaya mwana wa Amosi.
mwana wa Amozi katika habari ya Yuda na Yerusalemu, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima.
Ehe. Itakuwa katika siku za mwisho. Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba itakuwa nyakati za mwisho, mlima wa Bwana utainuliwa juu ya vilima.
Milima.
Kanisa linaenda kubaki moja peke yake. Makanisa yote lazima yaende flat. Kwa nini? Kwa sababu yameweza kukataa sheria na amri za Mwenyezi Mungu.
Ai, mbekera ebigere ebag ime ate bibilia nyebeke ebag ime, ebag ime.
Tunipatie Kutoka 32 mstari wa kwanza. 32 verse 1. 32 verse 1 Exodus. 32 verse 1. Harakisha, watu wanaenda mbali mtumishi. 32 verse 1.
Katika Kutoka 32 mstari wa kwanza inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia
Changamuka. Hata watu walipoona ya kwamba Musa amekawia, nini kikafanyika?
kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya tufanyizie miungu itakayokwenda mbele zetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambiaje? Tufanyishie miungu itakayokwenda mbele zetu. Nini ikafanyika?
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo masikioni ya wake zenu, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu.
Akawaambiaje wanawake? Rudia. Na ni hizi ambazo eti pastor washirika wanataka kufanya harusi.
Earrings.
Anasema endeni mnunue pete, niwafalishe pete. Hiyo ni miungu ambayo Mungu alikuwa amekataa. Malizia.
Inaendelea kusema, na wana wenu.
Hata wachia pale mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kwa sababu ya hali ya anga, naomba watumishi mkaweza kusongea karibu tuombe pamoja, kwa sababu umeanza kujua siri za shetani, na shetani hataki watu wakaweza kugundua ajenda zake. Karibu tukaweze kuomba ili tukaweze kufunga mkutano, na pia Mwenyezi Mungu akaweze kutujalia kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu pia tutakuwa hapa. Karibuni tuombe. Karibuni tuombe, karibuni tuombe, karibuni tuombe. Hii si mkutano ya Raila na Uhuru Kenyatta. Hii ni mkutano ya amani na ni mkutano ya Wakristo ambayo Mwenyezi Mungu anatamani watu wakaweze kuokolewa. Kwa hivyo tuombe. Mtakatifu Baba yetu uishie milele, pokea sifa na utukufu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya hawa watumishi wako ambao Mwenyezi Mungu ameweza kusikia neno lako. Wajalie wakaweze kufunguka mioyo yao, wakaweze kukubali ukweli, ili wakaweze kuingia katika safina, kwa sababu katabu yako inaenda kushuka katika dunia. Tutakapookolewa Mwenyezi Mungu tunasema ni asante. Mahali tumekosea tunakuomba msamaha. Jalia hawa watu Mwenyezi Mungu wakaweze kununua Biblia ili wakaweze kujisomea na kuona Mwenyezi Mungu ukweli ambao umeweza kustirika ndani ya Biblia yako. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wanapoondoka mahali hapa, sehemu zote ambazo wanaenda, ukaweze kuwajalia wale ambao wanatafuta kazi, ukaweze kuwapa kazi, uponye ndoa zao Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wa ukweli. Katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Mkaweze kubarikiwa sana watumishi, tutaweza kukutana tena kwa mafundisho zaidi.
Ungewaambia tunakuanga wapi? Ungewapromote kidogo.
Acha tu aende.